Mpenzi mtazamaji, ni kutoka katika msikiti wa Ahbabu Rasuli Hedaru hapa, kama unavyoona watu mbalimbali wakimpa mkono mmoja kati ya wageni ametokea katika nchi ya Uingereza, ambapo amewasili leo akifuatana na mwenye Ustazi Haruna Mbeyu. Mpenzi mtazamaji, tunaye nisikuchukue. Basi sikiza ngoma. Mpenzi mtazamaji, naye hapa mmoja kati ya vijana ambao wamefuatana na mwenyeji huyu atatupa kidogo historia yake. Bwana Yahya, asalamu alaykum. Vipi hali? Ungetupa historia kidogo, huyu jina lake nani, anatokea wapi, anatokea nchi gani, labda kwa faida ni imamu na nini, na ule ulemavu wake wa macho ni wa kuzaliwa au vipi?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Yahya Abubakar. Shekhe wetu, mgeni wetu anaitwa Sheikh Abdallah Hudson, ni raia wa Uingereza ambaye anaishi mjini London. Kabla amezaliwa akiwa kipofu na kabla yeye alikuwa ni Mkristo. Kwa baada ya kazaliwa akiwa Mkristo, alipofikisha umri wa miaka 17 akasilimu kuwa Muislamu. Na mashallah amejifunza dini ingalikuwa ni kipofu na anajua kusoma Quran na hifdhi Quran, alhamdulillah. Naam.
Kitu gani kilichomvutia kuja Hedaru? Amepajuaje Hedaru katika hii hadhara?
Haidaru amepajua kutokana na habari, kazi kubwa anayoifanya Sheikh Yusuf Kidago ambayo inasambaa ulimwengu mzima. Kwa hiyo akapata habari zake na yeye akasema mwaka huu ametiania kabisa katika maulidi ya Sheikh Yusuf Kidago aweze kuhudhuria na yeye awe miongoni mwa wageni watakaopata manufaa ya kunufaika kuhudhuria na kupata da'wa ya Sheikh Yusuf Kidago hapa Haidaru inshallah.
Nenda mbali na umekuja naye kutoka Uingereza au amekuja mwenyewe?
Ameambatana na mgeni mwingine Sheikh Harun. Mimi niko hapa hapa Tanzania.
Uko hapo Tanzania.
Ndio.
Shukrani. Nimeona anazungumza Kiswahili, anajua Kiswahili?
Anajua Kiswahili na hii ni mara yake ya pili kuja. Mara ya kwanza alikuja 2018.
Naweza kaenda kuongea naye hapo Kiswahili?
Ndio, unaweza kuzungumza ukaongea naye, anajua baadhi ya maneno.
Haruna, niruhusu Shabdala.
Yes.
Can you speak in Kiswahili? You can try to speak in Swahili?
I can try.
Explain jina lako nani, unatokea wapi, kitu gani kimekuvutia kuja katika mji huu wa Hedaru?
I need to practice so much more.
There's a guy that he wanted to talk with you. He is a journalist.
A journalist, right? Okay.
Just speak out.
What does he want to ask?
Okay.
Let him ask a question, and then.
Basi huyu bwana nataka kumhoji, mwambie.
Asa.
I'm sorry.
Endelea, mwambie na rekodi.
I will practice my Swahili better, and then I can then very soon, very soon.
Changanye.
So, what's his name?
You can mix Swahili in English.
Your name?
Mwambie azungumze Kiswahili tuchanganye.
Jina lako jina lako.
Mimi naitwa Saimu Gwao, mwandishi wa habari.
Said Mgawa.
Saimu.
Salim Gala.
Present.
President.
Present.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. My name is Saimu Gwao, I'm a journalist.
Okay.
Yeah. So I have a camera in front of you.
Mashallah. Yes.
So can you?
So my name is Abdullah Hodgson. I'm from the UK, originally from the town of Bournemouth, and yeah.
You can use even Swahili words.
I'm sorry.
Like nafurahi sana.
No, Farah Sana. I'm sorry.
Basi wewe zungumze Kiingereza.
Can you maybe we can talk a bit later. I can practice a bit better.
Okay, now you can talk through English, no problem.
Okay. Samahani. I've come here for the third time. I was here in 2018 also, and I'm very happy to be back in Tanzania. The people are very welcoming, and I come for dawah, to spread the message of Islam to these people, inshallah.
Anasema yeye anaitwa Abdallah Hudson, anatoka Uingereza. Anasema hii ni mara yake ya pili kuwa hapa Tanzania. Mara ya kwanza alikuja mwaka 2018. Kwa anasema amefurahi sana, watu wa Tanzania ni wakarimu sana, wamemkaribisha vizuri na amekuja kwa ajili ya shughuli ya dawa.
Hii Hedaru ameijuaje au amemjuaje Sheikh Yusuf Kidago mwisho?
Sheikh, the presenter is trying to ask you, how did you know Hedaru and Sheikh Yusuf Kidago?
Yes. Yes. I wanted to come, in fact, last year. I heard that about the program last November, and it's a very great program that you do, and alhamdulillah, so many people attend. And I was very, very interested and very, very intrigued to be part of all the programs at all the majalis at Kilimanjaro.
Anasema kwamba alipata Sheikh habari za Sheikh Yusuf Kidago toka mwaka jana mwezi wa 11 na akawa amepanga kuja lakini hakufanikiwa. Kwa mwaka huu na yeye akawa ameweka nia ya kuja kuhudhuria. Anasema anavutiwa sana programu ya Sheikh Yusuf anayoendesha kila mwaka hapa Hedaru kwamba inahudhuriwa na watu wengi. No, na ukiangalia eneo hili la huko watu wengi ambao si Waislamu. Kwa hiyo anavutiwa kuhudhuriwa kwa watu wengi na programu ambayo inaendeshwa, na ndio maana yeye amekuja kwa mara ya kwanza hapa Hedaru.
Nilikuwa nazungumza na Sheikh Abdallah kutoka Uingereza, ambapo mwenyeji wake alikuwa akisaidia kutafsiri. Baada ya darasa la alfajiri, hivi sasa kuna darasa la nje la Sheikh Yusuf Kidago, ambapo akiwa na mgeni wake kutoka Uingereza na wanafunzi wake ambao wametokea katika sehemu mbalimbali. Naambiwa ni zaidi ya wiki ya pili hivi sasa watu wako hapa katika hadhara hii ya Ahbabu Rasuli, ambapo kilele chake kinatarajiwa kuwa siku ya Jumamosi Novemba 2 hapa, ambapo kutakuwa na kongamano kubwa kubwa sana ambalo litahusisha mashehe karibuni wote. Asubuhi hii kama unavyoona, baada ya darasa lingine la shekhe analiendesha hapa, ngoja tufanye kwa kuiba.
Hapo inakuja ilayya abdu binawafili hata uhibbahu fa idha hababtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa yadahu allati yabtushu biha. Tunaona ina maana sasa huyu wa rijlu alladhi yamshi biha, unapata mambo matatu kwa mkono. Mungu anakuwa ndio mkono wako, Mungu anakuwa ndio nini? La kwanza macho, anakuwa Mungu ndio sikio lako, Mungu anakuwa ndio mguu wako. Sasa ikishakuwa ni hivyo, ni kusema mahabatullah. Watu wa namna hiyo sasa wanaendelea na ibada tu nyingine. Hii habari ya kuomba na hizo tujarike. Ndio maana sema araka tasala najdi wa anta biha. Sasa nakuona wewe waulizia habari ya Najid na hali ya kuwa uko humo humo ndani ya Najid, waishi Najid. Yaani wewe uishi Najid, uishi hapa Hedaru, unaposema jamani Hedaru ni wapi? Na uko hapa hapa Hedaru, naitaka Hedaru. Na uko hapa hapa Hedaru, araka tasala Najid wa anta biha. Wa anta biha. Yaani mbona wewe waulizia Najidi? Mbona wewe waulizia Najidi? Kuna afya. Wa anta biha, na hali ya kuwa wewe uko ndani ya Najidi. Wa antihama, na waulizia Tihama, na hali ya kuwa uko hapo ndani ya Tihama. Hadha fi'lu muttahim. Hiki ni kitendo cha mwenye mashaka, mtu ambaye hajiamini. Unajua mitume wanafundisha kwa njia tatu: njia ya mabalaa na mitihani. Wenyewe wanapatwa na mitihani kweli kweli, lakini ili wewe usome. Unafahamu?
Mchambo.
Ndio maana wale wanasamehewa. Mitume wanasomesha kwa njia ya vitendo. Mitume wanasomesha kwa njia ya maneno. Kwa hiyo mtume akiomba, si kama hawa laarifuna billahi wako juu zaidi ya mtume, kwamba hawaombi wana ni mambo ya Mungu anayafanya tu. Mtume ni zaidi, nafahamu. Lakini yeye yuko kazini, lazima afanye kazi yake. Si ushamuona hakimu anamfunga babake, yuko ofisini. Sasa mmeelewa bana? Niliona lazima hapa tuseme hivyo ili uelewe Talabuka minhu ittihamula.
Kwa hiyo shekhe, na Nabii Yunus pale, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, pale anasomesha namna mtu anapofikwa na maswaib, namna gani ya kumwomba Mwenyezi Mungu, si kama yeye binafsi anaomba kutoka katika ule mtihani. Ile ni darsa anatusomesha sisi wengine.
Yuko kazini.
Shekhe, na hii hadithi hapa hii, man shaghalahu dhikri an mas'alati, hapa nimeona amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii dhikri hapa ni nini?
Sikumtajia Mungu.
Hii inaweka hadithi al-Qudsi, inaonyesha hivi
Hii hadithul qudsi.
Kama ni sawa, maana
Hii hadithul qudsi.
hadithi al-Qudsi hiyo.
hapo nilipokuja waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ni qala sallallahu alaihi wasallam anna
Si kuna hadfu fima yuruhi an rabbi.
Hadithi al-Qudsi.
hapo sawa. Na hapa talabuka minhu itihamu la, nilivyopaelewa kwamba kule kutaka kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kumtuhumu, ni pale aliposema fasukunu tahta majari al-aqdari afdal inda al-arifina min atadharu wal ibtihal.
min atadarru.
Anakusudia hawa al-arifin, lakini ambao walio chini ya al-arifin, unaweza ukawa na tadharu na ibtihal.
Ni kweli. Yaani ni wewe tu kujipima uko fungu gani, si vizuri ukajiingiza fungu ambalo sio lako. Sisi bwana tumuombe sana Mungu sana. Shaka majana. Anasema
Sisi wanafunzi wa shekhe tulikuja tokea tulipomaliza shughuli ya Sharifu Ahmad Badawi mwenye pale Kariakoo gerezani kule, tukaunganisha na shekhe kwa sababu tumekuja lengo na madhumuni pamoja na kuandaa shughuli, lakini tuna kawaida popote anapokuwa shekhe na sisi tupo kwa ajili ya kusoma. Tunasoma mambo mengi, tunasoma tabia ya mzee, tunasoma masomo kwenye vitabu. Kwa hiyo tuna uradi wa kuambatana naye katika safari zake ili tuendelee kusoma kila anapokuwa. Alhamdulillah, maandalizi ya shughuli yameenda vizuri na kuna utaratibu shekhe aliuanzisha hapa Hedaru ni mzuri sana, utaratibu ambao alikuwa kaanzisha utaratibu wa kufanya ziara kila msikiti na kila madrasa ya hapa Hedaru, anaipangia siku maalum katika kipindi ambacho yuko hapa. Tunazunguka msikitini kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu na kufurahi kwa pamoja na kuunganisha, kutengeneza ukhuwatul islamia katika eneo hili la Hedaru. Kwa hiyo tumezunguka katika maeneo ya hapa, tumefungua baadhi ya misikiti. Kuna misikiti ambayo ilikuwa inahitaji kutengenezwa, shekhe akatengeneza mazingira ya misikiti namna gani tunaweza tukaimalizia kwa hali ya misikiti ilivyokuwa. Mengine ilikuwa ndio kwanza inaanza kujengwa, mengine ilikuwa inahitaji kumaliziaji. Kuna sehemu nyingine hali za Uislamu zilikuwa si nzuri. Basi alhamdulillah, pamoja na dua anazozifanya shekhe, lakini vile vile anatia morali ya watu kusaidiana kwa hali pamoja na mali. Hii ndio jambo ambalo shekhe amelifanya. Wallahi ni jambo la kujifunza kama sisi wanafunzi na waumini kwa ujumla, kwamba mtume aliishi vipi na maswahaba zake. Tunaona maisha ya shekhe anatafsiri namna gani mtume aliishi, alitengeneza umoja wa Waislamu, kila mtu kujihisi ana uchungu na ana nafasi katika moyo, katika matatizo ya mwenzie. Hilo ndo ambalo tunajifunza na tunaona sasa hivi tunakaribisha mashehe mbalimbali wanahudhuria katika eneo hili. Tushamkaribisha Sheikh Saidi Ali Hassan kutoka Gongoni, Kenya, yupo. Insha Allah baadaye tunaweza tukawa naye. Tutakuwa na Sheikh Athman Khamisi kutoka Masjidi Mtoro, naye tutakuwa naye. Bado kuna mihadhara imeandaliwa. Alhamdulillah, ili mradi kwamba dini inatangazwa, mtume anatangazwa, watu wamjue mtume ni nani na Uislamu ni nini, kwa sababu hii ni miji ya kaskazini huku ina mtihani wa Uislamu kwa kidogo hauko imara kama ilivyokuwa miji ya pwani. Kwa hiyo Jambo ambalo amelianzisha shekhe, kama Waislamu na sehemu nyingine wataliona hili lina manufaa, insha Allah litakuwa vizuri kuigwa na maeneo mengine mengine kwa mashekhe kutengeneza umoja wa Waislamu. Shekhe anasema Waislamu wanatakiwa kama kiungo kimoja. Ananukuu sana maneno ya Shekhe Muhammad Ayubu, anasema tunatakiwa tuwe roho moja katika viwiliwili vingi, tusiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.